Somo langu fupi la mchana huu wa leo linazungumza habari ya kujihusisha. Hebu sema kujihusisha. Yaani hakuna kuwa mtazamaji kwenye ulimwengu wa kiroho. Watazamaji wote watabaki hapa kutazama wengine wakienda mbinguni. Wale watazamaji wakisikia wenzao wanaimba wanawatazama, wakisikia wenzao wanafanya kazi wanawatazama. Watu wa namna hiyo wote wataendelea kutazama wengine wakipaa kwenda mbinguni, wao watabaki wanatazama. Watakao kwenda ni wale ambao wanachapa kazi, wanafanya kazi. Wakiambiwa kazi ya Mungu ni hii wanafanya, wakiambiwa utume wanafanya. Hao ndio timu. Hakuna haja ya kutazama, nenda kacheze mpira kama unataka. Watazamaji wanapata hasara, wachezaji wanapata pesa. Watazamaji wa uzima wa milele wanabaki hapa, wanaofanya kazi ya uzima wa milele wanakwenda mbinguni. Haleluya! Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Hebu nione mikono, mikono, mikono. Bwana awabariki sana kama unataka kwenda mbinguni. Ndio maana lile fungu letu la Isaya 6 fungu la 8 linasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Isaya angeweza kusema, mimi sitaki kwenda, nataka kutazama. Wengine wakienda kufanya kazi, wengine wakienda kujenga makanisa, wengine wakienda kufanya uinjilisti, wengine wakifanya chochote, mimi nitatazama. Isaya akasema, hapana, mimi Bwana nitume mimi, nitakwenda. Ndivyo ambavyo Mungu anataka mimi na wewe leo tuweze kufanya. Na hapa nina sifa 5 za watakaojihusisha ambao watakwenda mbinguni. Na nikizimaliza hizo tutakuwa tumemaliza ibada ya siku ya leo. Kuna sifa ambazo ni nyingi, lakini leo nimechagua 5 ambazo ukijihusisha kwazo, ukizifanya kwa bidii, nataka nikuhakikishie unapata passport ya kwenda mbinguni. Labda inabakia kugonga visa tu, unakwenda zako mbinguni. La kwanza ni kujihusisha katika kazi ya Mungu. Kujihusisha. Ukisikia habari ya kazi ya Mungu, jihusishe. Nitaeleza mbele tunavyoendelea. Ya pili, wanaojihusisha kufanya familia zao ziwe wanafunzi wa Kristo. Kwenda mbinguni, kufanya kazi, lakini kujihusisha kufanya mke wako, watoto wako, wale wanaokuzunguka wawe wafuasi wa Kristo, waende wakamtumikie Mungu. Ukifanya hiyo utakuwa umejihusisha, unajitengenezea njia rahisi ya kwenda mbinguni. Jambo la tatu ambalo ukicheza nalo kwenye kujihusisha unaweza ukapata tabu ni kujihusisha katika utunzaji wa ibada, kuheshimu ibada, kuheshimu maombi, kuheshimu ibada. Usipojihusisha katika hiyo utapata tabu katika uzima wa milele. Namba 4, lazima upende usipende ujihusishe katika uaminifu katika utoaji wa matoleo yote yanayotakiwa. Hapa ninazungumza zaka, nazungumza sadaka, nazungumza na michango mingine mingi ambayo inayotajwa. Usipokuwa mwaminifu, utakuwa mtazamaji. Utawatazama wenzako wakienda mbinguni, utawatazama. Na la tano ambalo nitakalo lizungumza, hakikisha unaacha kujihusisha katika kufanya yafuatayo. Unaacha kuwa na wivu, unaacha kulaani watu, unabariki watu. Ukimaliza hayo, Tiketi yako ya ndege ya kuendea mbinguni iko karibu na wewe. Na hapo ndipo ambapo nitakapozungumza. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwaambia mambo mengi. Lakini siku moja akawaita makutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yoyote akitaka kunifuata ajitwike, ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Yaani anazungumza hivi, sio kwamba mtu akitaka kunifuata anitazame. Anasema hapana, lazima huyo mtu ajikane, akitaka kunifuata ajikane nafsi yake, aondoe nafsi yake iwe nafsi ya Mungu wa mbinguni, alafu yeye huyo ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake, aje anifuate, asikae hapo alipo, anifuate. Na kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake, formula za Mungu haziko kama formula za wanadamu. Anasema na mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza. Yaani wewe unaiponya nafsi yako utaiangamiza. Lakini anasema mtu atakaye iangamiza nafsi yake kwa ajili yake Yesu na kwa ajili ya Injili ataisalimisha. Unaona, formula za Mungu ziko tofauti na formula za wanadamu. Formula za wanadamu zinasema jilimbikizie mali, jilimbikizie kila kitu unachoweza, lakini Mungu anasema hapana. Ukitaka kupata baraka, wewe anzia kwangu na mengine yote utapata baraka. Kwa hiyo lazima ya kwanza, lazima ujihusishe katika kazi ya Mungu. Huwezi kwenda mbinguni kama hujajihusisha. Tena kwetu sisi ambao tunajua habari za kweli za Mungu wa mbinguni, baraka za Bwana ziko pekee kwa wale wanaojihusisha katika kazi ya Mungu, sio wale wanaokaa nyumbani. Kuna wale ambao wanafanya makambi kama msiba, wanakuja siku ya Jumamosi tu, akimaliza anaondoka mbio, anaenda zake, anaangalia, anasema msiba leo uko wapi? Uko wazo hili, anakuja pap, akimaliza anaondoka, anaenda maeneo mengine. Siku moja tu. Makambi, Biblia inataka ujihusishe kikamilifu. Kama ni siku 7, njoo siku 7. Kama ni siku 8, njoo siku 8, kulingana na Biblia inavyotaka. Jihusishe, jihusishe. Wale wanaojihusisha katika kazi ya Mungu, wito wa kumtumikia Bwana ni wa kila mmoja. Hakuna ambaye amepewa kwamba yeye wito wake ni kutazama tazama tu. Wito ni kujihusisha, kwenda kufanya matendo ya Mungu, kuhubiri, kushuhudia, kutenda matendo ya huruma, kujihusisha katika kila jambo ambalo Mungu wa mbinguni anataka ulifanye. Na kuna watu ambao kujihusisha kwao ni 0.005. Yaani anajihusisha tu siku ambayo akionekana. Yaani alafu anataka kwenda mbinguni. Ukimuuliza ungapi wanataka kwenda mbinguni, unakuta mikono iko juu. Kujihusisha 0. Akiambiwa anataka kwenda mbinguni, mikono yake iko chini. Kujihusisha kwenye kazi ya Mungu, mikono haipo, lakini anataka kwenda mbinguni. Nataka niwatangazie tangazo la hatari. Watakao kwenda mbinguni ni wale ambao wamekubali kuwa watendakazi pamoja na Mungu. Nina kisa katika Biblia ambacho naamini utakipenda. Kisa chenyewe kinapatikana kwenye Waamuzi 4 fungu la kwanza na kuendelea. Anasema palikuwa wakati Ehudi alipofariki, wana wa Israeli wakafanya mabaya machoni pa Bwana. Bwana akawauza, akawatia katika mikono ya mfalme anaitwa Yabini, mfalme wa Kanaani, akawatesa kwa muda wa miaka 20. Na miaka hiyo 20, huyu mfalme Yabini alikuwa anatumia jemadari wake wa jeshi anaitwa Sisera. Sisera alikuwa ana magari ya vita 900. Alikuwa akija kwa Israeli anavuruga vuruga. Wakilima ngano anachukua magari yake, anaenda anachukua ngano zote, anawatesa, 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 kwa sababu Israeli walikataa kujihusisha katika kazi ya Mungu. Na kipindi hicho Israeli walikuwa chini ya uongozi wa nabii mke aliyekuwa anaitwa Debora. Debora akachoka Akachoka kunyanyaswa na majeshi ya Wafilisti, akachoka, akachoka, akapiga magoti, akamwita Mungu, akamwambia Mungu, tumetubu, tumechoka kukaa mbali na wewe, tunataka tuanze kujihusisha kikamilifu. Debora nabii mke alikuwa ndiye mwamuzi wa Israeli, alikuwa anakaa chini ya mti wa mtende unaitwa mtende wa Debora. Kuna watu hawataki wanawake. Nataka niwaambie rafiki zangu, alikuwepo. Alikuwa anaongoza wanaume wote, mwanamke alikuwa anaongoza wanaume. Na Debora alipoitisha Israeli kwenye maombi, Mungu akasikia, Mungu akasikia. Mungu akamwambia Debora, nimesikia maombi yenu, nimesikia Israeli walivyoteswa, walivyonyanyaswa, lakini wamenyanyaswa kwa sababu hawataki kushiriki katika kazi ya Mungu. Na wako watu hapa ambao hawashiriki kwenye kazi yoyote ya Mungu wa mbinguni. Mungu akamwambia Debora, sasa nimekuja. Fungu la 6 anasema huyo Mungu Debora akatuma watu kumwita Baraka. Baraka alikuwa ni mwanamme, tena alikuwa ni jemadari wa jeshi la Israeli. Akamwambia, je, Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri akisema, enenda ukawavute kwako huko katika mlima wa Tabori watu 10,000 wana wa Israeli? Nenda kawatafute, nenda kapige panda kwa Israeli, nenda katafute mashujaa ambao wa Israeli. Nina kazi nao, waje, ninataka niwatume, nataka watumike katika kazi ya Mungu. Debora akamwambia Baraka, nenda. Baraka akamwambia, tutakwenda wote. Baraka akamwambia, usipokwenda Debora na mimi siendi. Debora akamwambia, tutashikana wanaume na wanawake kwa ajili ya kazi. Ndipo Baraka akatoka akaingia kwenye kila mji wa Israeli, akaanza kuuliza, nyie mji huu tutakwenda kwenye vita, nyie mji huu tutakwenda kwenye vita, kila mahali akawa anauliza kila mahali katika Israeli nzima. Na ngoja niwaambie sifa za Debora. Debora alielewa kwamba Israeli wanataka toba kwa sababu wameacha kufanya kazi ya Mungu. Wamekuwa ni walegevu, wakiitwa hawafai, akawaita. Wakaja pamoja, wakaanza. Debora alijua kwamba toba inataka maombi. Wakaanza kufunga. Wiki hii tumekuwa tukiomba na tukiwa tukiomba kila siku na tukiweka maombi yetu na tukimwita Mungu wa mbinguni. Debora alichukia utumwa, hakutaka kuwa mtumwa. Akaita wanaume wote na wanawake wakaingia kwenye maombi. Israeli wakakusanywa mashujaa. Unajua kuna wakati Mungu anatukusanya, anatutaka tufanye jambo fulani, lakini mara kadhaa tumekuwa na roho ngumu. Debora hakuogopa majeshi ya Sisera, hakuogopa. Hakuogopa magari 900, hakuogopa. Alitegemea nguvu za Mungu wa mbinguni. Debora hakuogopa. Kuna wakati tunaogopa. Ukiambiwa kununua likiwanja likubwa unaogopa. Ukiambiwa sijui kufanya kitu fulani kikubwa unaogopa. Ukiambiwa unaweza kufanya kitu fulani unaogopa. Debora akakusanya majeshi ya Israeli, akakusanya Israeli nzima, akamwambia twendeni vitani. Sasa sikiliza Mungu alivyo mwema. Mungu akafanya anavyofanya, majeshi ya Sisera yakapigwa. Sisera mwenyewe akaenda akauawa na mwanamke, wakaja wakamaliza. Sikiliza hadithi inavyokwenda. Walipomaliza hiyo kesi, Debora pamoja na Baraka wakawaita Israeli wote, wakaambia sasa ni saa ya kupiga vigelegele na kuimba nyimbo za shangwe. Ukisoma katika Waamuzi 5 fungu la kwanza mpaka la 3, Biblia inasema hivi: ndipo Debora na Baraka mwana wa Abinoam wakaimba siku ile wakisema, kwa sababu wakuu walitangulia katika Israeli, kwa sababu watu walijitoa nafsi zao kwa hiari yao, mhimidini Bwana. Sikieni enyi wafalme, tegeni sikio enyi wakuu. Mimi naam mimi nitamwimbia Bwana, nitamhimidi Bwana Mungu wa Israeli. Mpaka hapo inapendeza, mpaka hapo inaonekana mambo ni shwari. Lakini sikiliza, wakati walipokuwa wanaendelea kuimba, na kushangilia. Ndipo wakasikia sauti isiyo ya kawaida. Tena haikuwa sauti ya mwanadamu, ilikuwa sauti ya malaika. Malaika akabadilisha wimbo. Wimbo ukawa ni tofauti na ule wimbo waliokuwa wanaanza. Ule wimbo ulikuwa ni wa kumhimidi Bwana, lakini wimbo wa malaika ulikuwa tofauti. Katika kitabu cha Waamuzi 5 fungu la 23, malaika akaimba korasi tofauti na ile korasi ambayo imeanza kuimbwa na Debora pamoja na Baraka. Malaika akaimba, ulaanini Merozi, alisema malaika wa Bwana, walaanini kwa uchungu wenyeji wake, maana hawakuja kumsaidia Bwana, kumsaidia Bwana kwa hao wenye nguvu. Debora, Baraka wanaimba wimbo wa shangwe, wanaimba wimbo wa furaha, wanasema wabarikiwe, tunashukuru. Lakini dakika chache baadaye malaika wa Bwana anakuja anaimba wimbo tofauti na ule wimbo ambao ulikuwa umetajwa. Malaika akasema walaanini Merozi, anasema walaanini kwa uchungu wenyeji wake, maana hawakuja kumsaidia Bwana juu ya hao wenye nguvu. Swali linasema hivi, ni mara ngapi Bwana amekuita ili umsaidie, ili ufanye kazi fulani, lakini umeweka roho ngumu? Ni mara ngapi umeitwa, Bwana amekuita kwa ajili ya kufanya kazi, kwenda kuhubiri, lakini unasema mimi sitakwenda. Bwana amekuita kwenda kujenga kanisa, unajenga mambo yako vizuri, lakini kanisa hujengi. Bwana anasema anaweza mchungaji asikulaumu, inawezekana mtu yoyote asikulaumu, lakini malaika wako ambaye anajua wewe ukoje atazungumza pamoja na wewe. Bwana anaita watu kwenda vitani leo. Bwana anataka wainjilisti wa vitabu. Bwana anataka wamishonari. Bwana anakutaka wewe. Bwana anataka tutoke. Bwana anataka twende tukafanye vita pamoja na majeshi ya mwovu. Bwana anataka walei waende wakahubiri Injili. Bwana anataka, Bwana anataka. Unaweza ukanyamaza ukasema watakwenda wachache, watafanya vizuri wachache, lakini bado tu malaika wa Bwana, malaika wako atajua kwamba wewe ukwenda. Ndio maana yule malaika akashuka, korasi ikabadilika, korasi ikawa alaaniwe Merozi. Merozi aliambiwa aende akafanye kazi, lakini Merozi akasema mimi sitakwenda. Ma atakwenda nani? Atakwenda wale wengine. Atakwenda nani? Atakwenda Pastor Mgwabi. Atakwenda nani? Itaenda kwaya. Mimi sitaenda. Mimi sitaenda. Si watashinda tu. Malaika akashuka akasema wale ambao hawakwenda Merozi, akasema walaaniwe. Nataka nikuulize, mara ngapi kwenye kazi za Mungu watu wamefanya vizuri lakini wewe ukakataa kufanya? Mara ngapi umeitwa wito wa kwenda kufanya kazi sehemu fulani, ukasema wengine waende wote lakini mimi sitakwenda? Mara ngapi umepewa wito wa kwenda kununua kiwanja sehemu fulani lakini wewe ukasema hutakwenda? Kama hutakwenda, hutajihusisha katika kazi ya Mungu, hutapata nafasi ya kuingia katika uzima wa milele. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, jihusishe kuokoa familia yako. Hakuna faida mbinguni, hakuna furaha mbinguni, hakuna vicheko mbinguni kama utakwenda bila familia yako. Fanya kila unachoweza, pambana kuokoa familia yako. Mbinguni hatutaenda na nyumba zetu. Mbinguni hatutaenda na magari tulio nayo. Mbinguni hatutaenda na hata maspika haya hatutaenda nayo. Mbinguni tutaenda na familia zetu. Kwa hiyo pambana. Pambana kwa ajili ya mke wako. Pambana kwa ajili ya mume wako. Pambana hata mambo yawe magumu kiasi gani. Pambana. Pambana kuziandaa familia imara ambazo zitakwenda kumlaki Yesu mara ya pili. Pambana. Na tunasema hivi, maombi ya asubuhi Lazima yawepo kwenye nyumba zetu. Maombi ya asubuhi, maombi ya jioni, kila siku. Kanisa lirejeshe madhabahu. Pambana kurejesha madhabahu ya nyumbani kwako. Najua una kazi nyingi, ndio. Najua wewe unafanya biashara nyingi, ndio. Najua wewe una cheo kikubwa, ndio. Lakini nataka nikuambie, mbele za Mungu utajibu kwa ajili ya familia yako. Pambana, pambana kuokoa familia yako. Pambana. Nampenda Yoshua. Yoshua, wakati watu walipokuwa wanasita kwenye mawazo mawili, katika Yoshua 24 fungu la 15, Yoshua akasema, nanyi kama mkiona vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ya baba zenu mliotumikia ng'ambo ya mto, kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Anasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya! Mimi na nyumba yangu, nyie wote acheni, lakini mimi na nyumba yangu, Yoshua anasema tutamtumikia Bwana. Nataka nikuambie, kuzijenga familia zilizo imara ni kazi yako baba na mama. Hatuwezi kuwa na kanisa imara kama familia sio namna gani? Sio imara. Haiwezekani. Lazima tuwe na familia imara, zitaleta ndoa imara, zitaleta kanisa lililo imara. Hatuwezi kuwa na kanisa imara wakati nyumbani hakuna maombi asubuhi. Na nikiwauliza hapa kikweli kweli, kuna wengi hapa sura zao zinaonyesha kwamba asubuhi wala hawaombi, wanaamka tu wanaenda kazini, hawashughuliki na watoto wao. Hao watoto utaulizwa mbele za Mungu wa mbinguni. Fanya kila unachoweza, hata kama unaamka saa 10, hata unaamka saa ngapi, fanya lolote lile, watoto wajue huyo baba ni Mkristo, mama ajue wewe ni Mkristo, wewe ni baba Mkristo. Tutaulizwa kwa ajili ya familia zetu. Omba na familia zako. Shetani analichukia kanisa, sikiliza, na anataka kuliangamiza kanisa kwa gharama yoyote ile. Shetani anataka kuliangamiza kanisa, na anajua kuwa hawezi kuliangamiza kanisa bila kuvuruga familia. Anajua lazima nimvuruge baba awe kichomi, mama awe gaidi, watoto wawe wenda wazimu. Lazima avuruge, vuruge, vuruge, na hiyo itavurugwa tu pale ambapo utakapoacha maombi na kumtegemea Mungu. Shetani anajua lazima mvuruge baba, baba asiombe asubuhi na watoto. Lazima mvuruge mama, mama asiombe na watoto, asiombe na mume wake. Lazima avuruge watoto, watoto wasijue kwamba maombi yana nguvu. Shetani anavuruga, vuruga, vuruga, anataka watu wasiende mbinguni. Na wazazi tumepewa kazi, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Hiyo kazi ni yetu, na utajibu kwa watoto wako wote. Hata kama ni mzee, mtoto ni mtoto. Mtoto kwa baba hakui, mtoto anaendelea kuwa mtoto hata kama ana miaka 29 au ana miaka 90, kama ni mtoto wako bado huyo unatakiwa ufanye kila unachoweza kusudi huyo mtoto aende mbinguni. Anasema na maneno hayo, Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 6, anasema na maneno hayo ninayokuamuru leo uyaweke katika moyo wako na uwafundishe watoto wako. Tena anasema kwa bidii na kuyanena uketipo nyumbani, utembeapo njiani, ulalapo, uondokapo. Anasema kila wakati uambie maneno ya Mungu. Lakini kuna wazazi wengine akishapewa sukari tu hamuulizi mtoto chochote. Hata hiyo sukari inatokea kuzimu, haulizi kwamba hiyo sukari inatokea wapi. Anaendelea tu anakula. Mtoto anaenda, mtoto anaendelea, anaharibika, hamwambii lolote, anamuogopa. Nataka niwaambie wazazi, tutaulizwa mbele za Mungu wa mbinguni. Mtoto anaharibu kila kitu, wewe unakaa tu. Anasema tena uyafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katika macho yako. Tena uyaandike hayo maneno ya Mungu, uyaandike. Akisogea anakutana na maneno ya Mungu, anakutana na lesson ya watoto, anakutana na Biblia, anakutana na vitabu anakutana na vitu vitakatifu saa zote. Anasema uyalinde hayo yawe bora katika maisha yako. Na heshimu ndoa yako, fanya kila ndoa iwe nzuri, fanya kila kinachowezekana familia yako iwe na raha. Familia, ndoa zenye migogoro, Ni ndoa ambazo shetani anazifurahia sana. Wanapigana, hawataweza kuomba. Shetani anasema sawa, wapigane, sawa, wapigane hao, sawa, hawataweza kuomba hao, sawa. Kama ndoa yako wewe ina migogoro saa zote, mwite Bwana wa migogoro, Mungu wa mbinguni, atakusaidia. Hakuna njia yoyote. Njia ya kuondoa migogoro ni kutengeneza hekalu la familia yako kuwa imara. Hapo nyumbani familia yako itakuwa bora sana. Tengeneza familia. Ndoa ndiyo taasisi yenye changamoto kuliko taasisi zote katika kanisa, kwa sababu shetani anaelewa ndoa ikiharibika hakuna mtu atakayeenda mbinguni. Fanya kila kinachowezekana kufanya ndoa yako iwe na raha, fanya watoto wako wawe na raha, fanya familia yako iwe inashangilia. Kula raha, maisha haya ni mafupi. Kula raha, lakini raha unaipata miguuni pa Yesu. Mweke Yesu mbele yako, utaona jinsi raha itakavyokuwa nzuri katika maisha yako. Katika Adventist Home inasema hali nzuri ya jamii, mafanikio ya kanisa na ustawi wa kanisa, ni ukurasa 204, anasema vinategemea mivuto ya nyumbani. Yaani hata hali nzuri ya kanisa, baba, mama, inategemeana nyumbani kukoje. Huwezi ukawa mhubiri mzuri kanisani, nyumbani panawaka moto, haiwezekani. Lazima Kristo uanzie nyumbani, uanzie kwenye bedroom huko, utoke nje, utawale, uende kila mahali. Fanya kila kinachowezekana. Wanandoa ni lazima watafute kwa bidii njia ya kudumisha furaha, kuwa pamoja. Kama hapana, furaha haiji. Lazima udumishe furaha katika ndoa yako, na ndicho utakachobarikiwa. Unganikeni, kuweni timu moja. Wiki hii yote tumeongea habari ya kuwa timu moja katika familia kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaziandaa familia kwa ajili ya kwenda mbinguni. Kazi yetu, ukileta mtoto mmoja duniani, jua umeleta mtu atakaye kwenda mbinguni. Ukileta wawili, jua umeleta mtu ambaye unatakiwa uende naye mbinguni. Kama ukifanya mchezo, mtoto wako akaharibika, kwa sababu kwanza unampeleka kwenye shule ambazo unajua ni mbaya, sio, hazina hata maadili. Kuna shule ambazo za kwetu za kanisa wengine mnazichukia chukia. Lakini nataka niwaambie, sisi katika kanisa letu hatuwezi kukubali ushoga, hatuwezi kukubali. Lakini kuna zingine wanakubali. Unapeleka tu huko kwenye mataputapu, unapeleka huko na unajua kabisa huko anakokwenda anaweza akafundishwa vitu vibaya. Alafu kesho unakuja unamwambia Mungu, nilikazana. Ulikazana wapi? Na unajua kabisa kwamba kuna sehemu ambayo angalau ina usalama, angalau. Hatuwezi kusema kwamba usalama ni 100%. Kwa hiyo jambo la pili, chunga familia yako. Chunga familia yako kwa gharama iwayo yoyote. Kama ukiona hiyo gharama inataka uache kazi, acha kazi. Kama hiyo gharama inakuambia sijui uache biashara, uache shirika fulani, achana na hilo kusudi uokoe. Na mtoto mwaka 0 mpaka miaka 12, ukishindwa kumfanya vizuri, anaweza asiwe mzuri milele zote, mpaka kwa neema ya Mungu wa mbinguni. Jambo la tatu, heshimu ibada. Heshimu ibada. Tumezungumza wiki hii yote. Ibada ya asubuhi, ibada ya jioni, na ibada ambayo inazungumza ibada ya Sabato. Hakuna mbadala wa Sabato. Nataka niwaambie, tumezungumza na tumerudia. Hakuna mbadala wa kusema kwamba ninaweza nikatunza Sabato au nisitunze Sabato. Sabato ni mojawapo ya kitu ambacho kinakufanya wewe kuwa mfuasi wa kweli wa Mungu wa mbinguni. Unacheza na Sabato, unafanya Sabato kama ni siku ya kawaida, unafanya kila kitu unachotaka. Ukitaka kwenda Kariakoo kununua vitu unanunua kwanza, alafu unarudi. Ukitaka kufanya, unacheza cheza na Sabato kama unavyotaka. Nataka niwaambie rafiki zangu, Sabato imewekwa ni kwa ajili ya kutuandaa sisi kuweza kumwabudu Mungu wetu vizuri. Kumbuke siku ya Sabato, tena anasema uitakase, siku sita fanya kazi, tenda mambo yako yote, Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo hakuna mjadala, hakuna kuiharibu, hakuna utaalamu, hakuna ukisasa. Unasema mimi nitanunua vitu kwa sababu nanunua kwa ITM, hakuna shida. Hakuna. Wewe unakuwa msabato wiki nzima hujaweka gari mafuta. Siku ya sabato ndio unaenda unanunua mafuta. Ina maana hujajiandaa. Siku ya sabato ndio ambao unaenda unahangaika hangaika. Nataka nikuambie, anajua wewe sio Mwadventista msabato hata kama wewe ni msabato. Siku sita fanya kazi. Siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi. Anasema siku hiyo ni yake. Hapa kuna wengine hapa tukimaliza tu hapa anangojea tu, anasema leo kuna mpira wa nini? Akimaliza tu hapa mbio anakwenda kwenye mpira. Alafu anafikiria ni Mwadventista msabato. Mwadventista type gani hiyo? Mwadventista wa namna hiyo ni yupi huyo? Sisi kazi yetu tumepewa kuwafanya ulimwengu kuwa wanafunzi wa Yesu, na mojawapo ya kufanya ni kuwafanya kuwa wafuasi wa Yesu, na wafuasi wa Yesu wanatunza sabato. Ndio maana Waebrania 4:9 linasema imesalia raha ya sabato kwa watu wa nini? Haisemi raha nyingine, haisemi imesalia raha ya Ijumaa, haisemi imesalia raha ya Jumapili, haisemi imesalia raha ya Jumatatu. Anasema imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Ndio maana Mungu anatuita tutunze sabato. Hatuiti kutunza sabato kwa sababu tu anajua sabato ni ibada, na shetani anapiga vita ibada. Shetani anapiga vita ibada, hataki watu waombe. Watu wakiomba, taarifa habari, taarifa habari, sema taarifa habari, lazima nisikize taarifa habari. Taarifa habari utabadilisha nini wewe? Utabadilisha nini? Kama mabomu yanapigwa huko Ukraine, utaibadilisha wewe? Kama kule, kama Kenya wanaandamana, utabadilisha wewe? Hey, Sabato inataka nidhamu. Siku ya Sabato unaenda kucheza karata. Siku ya Sabato ndio unafungulia matelevision. Siku ya Sabato ndio unaenda kuangalia michezo ya kuigiza. Alafu unasema unaenda mbinguni. Mbingu ipi hiyo? Sabato lazima ufanye kile ambacho Mungu wa mbinguni anataka. Ndiyo Sabato. Na usipofanya hivyo utakutana na yule ambaye ana nguvu. Yule malaika wako atasema nilikuambia ukawa mtazamaji badala ya mtendaji. Jambo la nne, jihusishe katika utoaji na utafutaji wa zaka na sadaka. Unajua kuna watu tukishazungumza zaka na sadaka anasema ni za wachungaji hizo. Ngoja nikuambie, hata sisi, hata mimi nisipokuwa mwaminifu kwa zaka na sadaka mbinguni sitaenda. Nisipokuwa mwaminifu. Unasema zaka, unasema unatolea conference, unatolea union, unamtolea Pastor Lekundayo. Zaka sio yake. Hata yeye anatakiwa atoe, hata mimi natakiwa nitoe. Zaka ni mahusiano yako na Mungu wa mbinguni. Sadaka ni yako na Mungu wa mbinguni. Si we ukisema unamtolea mtu fulani, wewe hujijui wewe ni nani. Zaka inaleta mahusiano ya kwangu mimi na Mungu wangu. Kila mtu, hata mchungaji. Hakuna mchungaji yote yule anaambiwa yeye asitoe zaka na sadaka. Tena tunaambiwa kwa uaminifu, hata kama wewe ni mchungaji. Alafu unasema unatutolea sisi. Unatutolea sisi. Hata sisi tunatakiwa kutoa. Anayetolewa ni Mungu wa mbinguni. Acha huo mchezo wa kusema unatuona ukitoa sema zaka sio zako, ni mali ya Bwana. Bwana anataka na mimi natakiwa nitoe. Malaki 3:8-10. Mwanadamu anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Mwanadamu anasema tutakuibiaje? Tutakuibiaje? Maana ni zetu. Tutakuibiaje? Lakini anasema ninyi ambao mnaiba, anasema mmelaaniwa kwa laana, maana mnamwibia Mungu wa mbinguni. Mwingine anasema hiyo laana mbona sijaiona? Hey, nataka nikuambie, unaweza ukatembea lakini wewe ni maiti, unatembea mtaani. Na nina mafungu naweza kuonyesha inayosema kwamba unaweza ukawa unatembea lakini wewe ni maiti, unatembea. Unaweza ukafikiria umefanikiwa, lakini kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu katika mambo madogo madogo hayo, Mungu wa mbinguni anataka uaminifu. Anataka uaminifu. Kuna nchi ambazo uaminifu wako 90%.
Kwa nini tukae kila wakati tunakuwa wahitaji? Ukitaka kila mahali huna hela, kila mahali haiwezekani. Kwa sababu kuna mtu mmoja anasema nimekuibiaje Mungu wa mbinguni? Nenda kapeleleze, nenda kapeleleze. Nilimfurahia sana Pastor Peter hapa alipokuwa anazungumza habari ya sadaka. Alikuwa anazungumza reality kwamba je, unamheshimu Mungu kwa kiasi gani katika matoleo yako? Mbona kwenye kazi zako unapambana? Mbona kwenye mashamba yako unakazana? Mbona kwenye nyumba zako unakazana kuhakikisha kwamba zinajengwa? Lakini Mungu anataka uwe mwaminifu kwake. Nataka nikuambie, fanya vyovyote vile unavyofanya, zuia vyovyote unavyozuia. Hata agizo likitolewa na Mungu, wewe endelea kuzuia tu. Kazi ya Mungu bado itaenda. Nimetolea kisa cha wale kilichopita wakati nazungumza habari ya wale waliokuwa wamekataa kwenda kufanya kazi. Lakini kazi iliendelea, kazi ya Mungu itaendelea, hata ukikataa itaendelea, kwa sababu hiyo kazi sio yetu, ni kazi ya Mungu. Cha kufanya, jua malaika wako anataka wewe ufanye nini katika maisha yako. Anasema unaweza ukafanya vyote, ukazuia vyote, na ukakataa kutoa vyote, maana wewe ni mjanja, ukasema mimi sitatoa kwa sababu nikitoa wataenda kutumia wachungaji. Nataka nikuambie, zaka sio ya wachungaji. Na zaka wewe huwezi ukaila. Zaka atakula Mungu wa mbinguni, au zaka itapelekwa kwenye maeneo mengine ambayo italiwa na shetani. Zaka huwezi kuila. Unaweza ukachukua zaka ukapeleka mtoto shule, yule mtoto akaenda huko akaenda, akirudi unashangaa huyu ni mtoto au ni nini? Unaweza ukachukua zaka, ukachukua sadaka, ukaifanyia kitu kingine, ikawa ni tofauti na vile ambavyo unavyofikiri. Unajua, ngoja niwaambie rafiki zangu, tuna watu ambao ni matajiri. Matajiri. Ana manyumba huku, manyumba huku, manyumba huku. Anafariki tu, watoto wanaanza kugombana na kuuana na kumalizana. Weka investment yako kwa Mungu wa mbinguni. Weka mitaji yako kwa Mungu wa mbinguni. Jenga makanisa, fanya hiki. Hata kama ukifa bado vitaendelea kunena, vitaendelea kumtukuza Mungu wa mbinguni. Unajenga, unaacha, alafu watoto wakija anaifanya kuwa baa. Lakini lini kanisa litafanywa kuwa baa? Wengine wananunua viwanja kwa ajili ya kanisa. Wewe unanunua vya kwako tu peke yako, maisha yako. Na una uwezo wa kununua viwili vitatu. Una uwezo wa kufanya jambo fulani. Biblia inaeleza kwamba mnaniibia mimi, huyo Mungu ndiye aliyetupatia. Moto unaweza ukaja ukala na huwezi kuuzima. Kuna rafiki yetu mmoja pale, Pastor Lekundayo anafahamu yule, wale matajiri wa Impala. Umeshaenda Impala hivi karibuni? Panaota majani, ghorofa zile zinaota majani ndani. Yaani nenda kaangalie. Kwa nini usiinvest kwa Mungu wa mbinguni? Kwa nini usifanye mradi fulani na Mungu wa mbinguni? Ukamwambia Mungu, mimi nataka. Watu wanahangaika, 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 hata kujenga tu ofisi wanashindwa. Wewe unazo unajilimbikizia tu. Alafu unataka uende mbinguni. Unaweza ukatoa talanta zako zote, ukajiwekea hazina duniani, lakini vitu hivyo vitakufaidia nini wakati maisha yako yatakapofikia mwisho? Hilo ndio swali kubwa. Kwa nini usifikirie habari ya Mungu wa mbinguni? Itakufaidia nini ukiupata ulimwengu wote alafu upoteze roho yako? Itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Kwaya ya Nyarugusu walituimbia wakasema, unaamua wewe miaka 70 ya kuishi, 80 ukiwa na nguvu, lakini upande huu kuna miaka milele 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 na milele. Unataka uchague nini? Unachagua kuishi miaka 60 tu, una akili timamu. Kwa nini usichague kuishi milele? Jiunge na jeshi la Bwana, fanya kazi ya Mungu, acha maneno maneno, fanya kazi ya Mungu. Utaona Mungu atakufanyia baraka nyingi. Ghadhabu ya Mungu itawaangukia wale ambao wanatumikia mali badala ya muumba wao. Review and Herald ya Juni 23, 1885. Anasema ghadhabu ya Bwana itawashughulikia wale wote wanaopenda mali badala ya kushughulika na habari za Mungu wa mbinguni.
Katika Review and Herald hiyo hiyo nasema, lakini wale wanaomtumikia Mungu wakielekeza wengine njia ya mbinguni wataona kuwa njia ya mwenye haki, njia ya kujitoa ni kama nuru inayong'aa na kung'aa na kung'aa milele na milele. Wale wanaoambia watu fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Nilifurahia sana jana juzi walipokuwa wanachukua vitabu. Watu wengine wamechukua vitabu, wamechukua lundo. Anajua kabisa hivi sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya watu wengine. Watu wa namna hiyo wanajua wanawekeza kwa nani. Wewe unawekeza kwenye tumbo lako, unawekeza kwenye mali zako tu wewe mwenyewe. Wekeza kwa Mungu wa mbinguni, utaona baraka za Mungu wa mbinguni. Jambo la nne, acha wivu. Acha wivu. Bariki watu, usilaani watu. Acha wivu. Kuna watu ambao akiona tu kitu, akiona mtu, hata mtu amevaa tu suti nzuri, kama sisi tumependeza hapa, tuko tumependeza pendeza, yani mtu anaweza kusema wamemaliza hela, wamemaliza hela. Acha wivu. Acha wivu. Wivu ni dhambi hatari kabisa. Unajua, ngoja niwaambie, wivu, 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 wivu. Ukishakuwa na wivu wewe, dishi lako litayumba kila siku. Halitashika channel. Ukishakuwa na wivu. Wagalatia 5 fungu la 20 nasema matendo ya mwili, anasema ibada ya sanamu, matendo ya mwili, ibada ya sanamu, analinganisha wivu na ibada ya sanamu, analinganisha wivu na wagomvi, na hasira, na fitina, na faraka na uzushi. Wenye wivu unajua hawapendi maendeleo. Weka mahema yote haya. Kama mahema asingekuja leo tungepata tabu ya mvua hapa. Kingesema wanatumia hela vibaya, tumia hela vibaya. Unajua kinywa chake mwenye wivu kimejaa laana. Na kazi yake yote, ukimkuta mtu ambaye midomo yake saa zote laana, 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 laana. Kuna watu ambao wanajua kulaani, wanajua kulaani. Analaani kila kitu anachokiona mbele yake. Zaburi 109 fungu la 7 sema kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma, chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Wivu unaleta chuki. Ushakuwa na wivu wewe. Kuna mtu anaendesha gari, badala ya kujua amelipataje, wewe unaanza kumuonea wivu na kutamani lijigonge. Halijigongi. Utamuona tu anaendelea tu, utamuona anaendelea. Wewe kama unataka kufa, wewe endelea na wivu. Nataka nikwambie, mwenye wivu hayuko tayari kujifunza kutoka kwa watu wengine. Mwenye wivu hupenda kulaani watu, anachukia kubariki watu. Kama unataka baraka, wewe bariki watu. Zaburi 109 fungu la 17 anasema, naye alipenda kulaani nako kukampata. Ukitaka kulaani nako kutakupata. Ukipendezwa na kubariki watu nako kutakuwa baraka kwako. Ukipenda kulaani nayo itakuwa mbali na wewe. Ukitaka baraka wewe bariki watu, bariki watu, bariki watu. Utashangaa baraka zinaingia kwenye nyumba yako. Unajua mwenye wivu ni sawasawa na mchawi. Yaani mwenye wivu na mchawi ni mtu na ndugu yake. Mwenye wivu anaombea vibaya hata wanaojenga nyumba nzuri, anaomba ziungue moto, haziungui. Haziungui, zitaendelea kukaa vile vile. Wewe endelea na maombi yako, utabaki vile vile. Mwenye wivu anaendelea tu. Mwenye wivu huombea wenzao waliofanikiwa wafe kwenye ajali, hawafi. Utawakuta tu wanaendelea tu kusonga mbele. Ukiwa na wivu wewe hutakuwa Mkristo mzuri. Wenye wivu wanaombea watoto wa wenzao wapatwe na mabalaa ya ukimwi na mimba, hawapati. Wewe ukimwombea mtu balaa, balaa itakujia wewe mwenyewe. Wabariki watu na wewe utabarikiwa. Mwenye wivu anaabudu uchawi, anaogopa kujenga nyumba nzuri, anaona watu watamloga. Mwenye wivu analogeka kirahisi, lakini anayemtegemea Mungu wa mbinguni wala halogeki. Unamkuta tu anaendelea na kula nchi, unamwombea afe hafi, unamwombea afukuzwe kazi hafukuzwi, unamwombea sijui awe na nini yaani unamwona anakula tu nchi, unamwombea aende hospitalini haendi, yuko vile vile anaendelea. Mwenye wivu anaweza akajenga kanyumba robo kitanda, robo chumba, miguu inaweza ikakaa nje, ye yuko ndani. Anaogopa, na anaogopa. Yaani mwenye wivu ukimwambia kununua gari anaona ni anasa, lakini kulipakia anaona ni baraka. Oh, nimebarikiwa, nimepata gari, nimepanda gari, nimekaa mbele leo. Mwenye wivu nataka nikuambie, kama ukiachana na wivu maisha yako yatabadilika.
Wanaogopa kununua pikipiki, wanaogopa watagongwa. Wenzao wana pikipiki hazigongwi. Ikigongwa ni bahati mbaya tu, unaendelea na safari, unanunua nyingine. Waombee watu baraka na wewe utabarikiwa, walaani watu na wewe utalaaniwa. Kipimo kile kile unachowapimia na wenzako nao utapimiwa hicho hicho. Mwenye laana, mwenye wivu hawezi kuuliza mtu, wewe unafanyaje biashara? Unafanyaje kilimo? Unafanyaje ufugaji? Unafanyaje seremala hiyo randa yako? Unafanyaje madini unayochimba? Haulizi, anabaki kunungunika nungunika nungunika nungunika. Wenye wivu hawataenda mbinguni, hasa wenye ule wivu mbaya, ule mbaya ule ambao ukiona tu mtu na makambi haya yanafanywa vizuri, mnajidai. Una umetengeneza jukwaa zuri hivi na liko lina ngarangara, lina meremeta, sema, wangefanya vingine, wangefanya vingine. Mwenye wivu, nataka niwaambie wenye wivu wana matatizo kibao. Kwa nini usione kwamba limetengenezwa vizuri hili? Na limewekwa na maua yamewekwa na stage iko ni nzuri, inafaa kuhubiri hata kesho, hata naweza nikaendelea masaa matatu mbele kwa sababu panapendeza hapa. Kwa nini? Acha wivu. Ukiona mwenzako amevaa vizuri, mwambie sio umependeza, umependeza. Acha wivu. Ona linavyotembea, linavyotembea. Limevaa nini? Limevaa viatu vya bajaji. Panga Mungu awe wa kwanza katika mipango yako yote. Haleluya. Fanya Mungu awe wa kwanza kwenye mipango yako yote. Mungu akiwa wa kwanza kwenye mipango yako yote, maisha yako yatakuwa bam bam. Nataka nikuambie, ukimfanya Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako yote, maisha yako yatakuwa tofauti na jana na juzi. Fanye Mungu, fanya mipango yako iwe kwa Mungu, utoaji wako uwe mbele kwa Mungu wa mbinguni, zaka zako na sadaka weka mbele, mwambie Mungu, mimi nataka nifanye hivi kwa ajili ya Mungu wa mbinguni. Weka ahadi zako, weka miradi yako kwa Mungu wa mbinguni, wekeza, weka madai yako yote kwa Mungu wa mbinguni. Utaona Mungu atakavyokufanyia. Atakufanyia maajabu na miujiza. Usilani watu, bariki watu na wewe utabarikiwa. Kwa kuwa mtu anayetaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza. Yaani mtu anayetaka kuiponya nafsi yake lazima akubali kuiangamiza. Na maana ya kuiangamiza ni kuipeleka kwa mwenye uhai, ni kupeleka kwa mwenye uwezo, unaipeleka kwa Yesu. Yesu anaingia ndani yako na wewe ndani yake. Ukiingia ndani ya Yesu na Yesu akiingia ndani yako, nafsi yako yote, viburi vyako, viburi vya madaraka, viburi vya pesa, viburi vya vyovyote vile, viburi vyote vitatoweka Yesu akiingia ndani yako, na utaiponya nafsi yako kwa kuingia ndani ya Yesu. Amini, amini nawaambia, Yohana 12 fungu la 25, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hivyo hivyo peke yake, bali ikifa inatoa mazao mengi. Inatoa mazao mengi. Haleluya. Na unajua itakufaje? Ukiingia ndani ya Yesu. Yesu ukiingia ndani yake ataondoa kiburi, ataondoa chochote kile ambacho ni kinyonge, na wewe utakuwa bora sana. Na fungu la mwisho ninalisoma katika Yohana 12 fungu la 25. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Yeye anayeipenda nafsi yake ataiangamiza. Na yeye achukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Haleluya. Wangapi angalau wamenielewa? Hebu punga mkono. Wangapi wanamwambia Yesu, nataka tuongee na Yesu. Yesu anakuja anakupeleleza katika haya mambo matano ambayo tumeyataja. Tumeyataja mambo ya kufanya kazi. Je, unafanya kazi ya Mungu wa mbinguni? Jiulize swali hilo. Ya pili, tumezungumza habari ya kupenda familia yako. Je, unapambana kwa ajili ya familia yako kikamilifu? Ya tatu, tumezungumza habari ya kupenda, ya kuhakikisha kuwa mwaminifu katika zaka na sadaka. Je, unafanya hivyo? Je, wewe ni mwaminifu katika zaka na sadaka? Haya mambo yote matano hayo, je, Unayafanyia kazi kikamilifu? Je, uko pamoja na Yesu? Je, unafanya nini katika hayo mambo matano ambayo tumeyataja? Unajihusishaje katika utunzaji wa Sabato? Je, unajihusishaje katika kuachana na wivu na unabariki watu, unaacha kulaani watu? Hayo mambo matano ni mojawapo ya mambo muhimu sana katika maisha yangu mimi na maisha yako wewe. Wangapi wanamwambia Yesu nisaidie? Kwa nini usisimame? Nataka usimame. Na nataka nitoe wito maalum. Na wito wangu naomba unisikilize kwa makini. Kama uliona maisha yako ya utoaji wako wa uaminifu wako katika matoleo na ukawa na visingizio vingi, lakini leo unasema Yesu, ninataka unisaidie, ninataka unibadilishe, ninataka unisaidie. Nataka nione mkono wako. Mwambie Mungu nisaidie. Nataka tufanye maombi maalum. Tutamwomba Pastor Lekundayo, mwenyekiti wetu, atakuja kutupatia ombi la kufunga, ombi maalum sana. Na la pili, wengine ambao tumecheza kutokufanya kazi, hatukufanya kazi, na watu wakifanya kazi sisi hatuendi, hata kuwasapoti hatuwasapoti. Lakini leo unasema, unasikia sauti Mungu inakuambia kwamba nimefanya vibaya, ninataka kubadilisha maisha yangu, nataka kuwa mwaminifu kwa Mungu wa mbinguni. Nataka nione mkono. Mimi kazi yangu nataka mikono tu. Mungu nisaidie. Nataka kuwa mtenda kazi, sio msemaji. Nataka kuwa mtenda kazi. Nataka nifanye. Bwana akubariki sana. Lakini kuna wale ambao katika maisha yao ya Ukristo walicheza sana na Sabato. Inawezekana kwa nia nzuri au kwa nia mbaya. Lakini leo wanasikia Yesu anaongea ndani yao kwamba hata ushirika wake haupo. Lakini kwenye siku ya leo wanatamani kujitengenezea ushirika upya na Yesu. Kuna wengine hata kanisa halijui, lakini kumbe ametoka nje ya kanisa muda mrefu, lakini leo anataka Yesu azungumze naye kwa njia pekee. Wengine ni mara yao ya kwanza kabisa kusikia habari ya Sabato. Inawezekana hujajiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini leo unasema bila aibu, bila uoga, nitataka kwenda, ninataka nijiunge na kundi la wasafiri wanaokwenda mbinguni. Najua wapo, na kujua wewe upo, najua baadhi yenu mpo. Nataka kusema tuende tukajiunge na kanisa hili la Mungu wa mbinguni. Nataka tufanye matengenezo, tunataka kwenda mbinguni. Kuna hayo mambo matano, hayo moja silifanyi huko niliko, nataka nilifanye hapa kusudi Bwana anichukue katika uzima wa milele. Wakati ule wimbo wetu utakapokuwa unaimbwa, ule wimbo wetu utakapokuwa unaimbwa, njoo mbele tena, usije kwa kuchelewa. Ukisikia sauti ya Bwana inakuita, inawezekana ya makambi hukuja wiki nzima, lakini leo umekuja. Leo umekuja, leo ni siku maalum kwako. Wakati watu wanakuja mbele, wanakuja wachungaji watakuja kukupokea, na mwenyekiti wetu atakuwa anajiandaa kukuweka mikononi mwa Bwana. Toka huko uliko, tunataka tufanye maombi maalum kwa ajili yako. Na hatutaki wengi, tunataka mmoja tu. Ninakuona unakuja, njoo, tunataka tufanye maombi maalum kwa ajili yako. Asante kijana, njoo, ruka kwa haraka. Asante. Asante kijana, Bwana kubariki. Asante. Hatutachukua muda mrefu. Kama kuna mambo yamebomoka, njoo haraka, kimbia. Hatutachukua muda mrefu. Ukisikia sauti ya Bwana inakuita, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ruka huko mahali ulipo, binti yangu njoo, na kuona unaenda unarudi, unaenda unarudi. Kurudi ndio salama, kwenda kuja kwa Yesu ndio salama yako. Hatutachukua muda mrefu. Asante, asante kijana wangu. Ninakuona binti yangu njoo, tunakusubiri. Yesu akikuita usifanye. Asante binti yangu njoo. Tunataka tufanye maombi maalum kwa ajili yako. Unafahamu ushirika wako uliumba, na inawezekana ushirika wako hauko popote pale, lakini unataka kujiunga na kanisa hili. Inawezekana ulikuwa kwenye madhehebu mengine, lakini leo unataka kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato. Toka huko uliko, toka. Hii ni sauti ya Bwana inakuita. Njoo kwa haraka, kimbia. Unaangalia nyuma, unaangalia nini? Njoo mbele, Yesu anakuita.
Kama una rafiki yako mahali popote, njoo mbele, njoo naye. Asante binti yangu, Bwana kubariki. Hata kama umekaa kule kanisani, sauti hii inakuita wewe, njoo, njoo. Tunataka kufanya maombi maalum kwa ajili yako, na tuna kiongozi wetu kwa ajili ya maombi. Asante kijana, asante binti yangu, njoo. Ukisikia sauti ya Bwana, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Njoo mbele, ruka. Yesu akikuita ruka. Inawezekana ni mara yako ya kwanza kabisa kusikia habari ya Waadventista wa Sabato, lakini leo umeguswa. Njoo. Inawezekana ulisikia jana na juzi, lakini ukachelewa. Leo njoo. Asante kijana, njoo, Bwana anakuita. Wapisheni njia wanapopita, kusudi waje wapate baraka za Mungu wa mbinguni. Asante kijana, njoo. Tunataka tufanye maombi maalum kwa ajili yako. Njoo, usisite. Hata kule kwenye kanisa, njoo kule, njooni. Tunataka tufanye maombi maalum kwa ajili yako. Usisite site katika mawazo mawili. Usisite site katika mawazo mawili. Yesu akikuita, ninakuona una sita sita. Huu wito ni kwa ajili yako. Hizi dakika chache tunachukua kwa ajili yako. Usichelewe. Yesu akikuita usichelewe. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Yesu akikuita leo, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Asante binti yangu, asante. Asante binti yangu, Bwana akubariki sana. Asante mama. Kama una jirani yako, usiogope kumchukua, njoo naye mbele, njoo naye mbele. Utakuwa umefanya kazi. Asante binti yangu, Bwana akubariki sana. Bwana akutie nguvu, asante. Ninakungoja mama, ninakuona una sita. Asante, njoo. Bwana akubariki. Kama una rafiki yako umekuja naye, unataka ajitoe kwa Bwana, usiache kumwita. Njoo, njoo naye, njoo naye mbele. Mtie moyo. Asante baba. Asante kijana, asante. Bwana akubariki. Asante mama. Kama una rafiki yako karibu na yeye ambaye ana sita sita, mtie moyo, mshike, njoo naye. Njoo naye. Bwana anakuita. Asante binti yangu, Bwana akubariki. Asante sana. Kama una rafiki yako, mtie moyo aje. Tunataka tufanye maombi maalum. Kiongozi wetu anataka kukubariki. Na Mungu akikubariki na Mungu amekubariki. Usisite, njoo, tunakusubiri. Tuna dakika moja kwa ajili yako. Tuna dakika moja kwa ajili yako. Wakati kiongozi wetu anataka kuomba, tuna dakika moja kwa ajili yako. Asante kijana. Asante, njoo, ruka, kimbia. Hii ni saa ya wokovu kwa ajili yako. Njoo, usifanye moyo wako kuwa ni mgumu. Njoo. Sauti hii ni sauti ya Mungu inakuita kwa ajili yako. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Ninakuona unaangalia nyuma, unataka utoroke. Hii ni saa ya kuja mbele, sio ya kuangalia nyuma. Hii ni saa ya wokovu wako. Njoo mbele. Bwana anakuita, wachungaji wako tayari kukushika mkono. Njoo mbele, ushikwe mkono na mchungaji. Njoo mbele. Naona unaangalia nyuma, sio saa ya kuangalia nyuma, ni saa ya kuangalia mbele. Yesu akikuita, ana maana anataka kukupatia raha kwenye maisha haya, na ni raha ya uzima wa milele. Wakati kiongozi wetu atakapokuwa anaomba na ukisikia unaitwa, usione aibu kuja mbele. Usione aibu kuja mbele wakati anaomba, wakati watu wote wakiwa wamefupa. Asante binti yangu, Bwana kubariki, Bwana kutie nguvu. Asante sana, asante. Bwana kutie nguvu, Bwana kubariki. Asanteni, Bwana watie moyo, Bwana kubariki. Nataka tufanye maombi maalum kwa ajili yako. Usichelewe, usiufanye moyo wako kuwa mgumu, usichelewe. Nitaomba maiki nyingine iletwe hapa mbele. Usichelewe. Tunataka Mungu aokoe familia zetu. Mungu aokoe kila mtu. Usikatae, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Yale yaliyobomoka yote yaunganishe, na Bwana atakufanyia miujiza, atakufanyia baraka. Asante mafundi mitambo, asante. Tunataka tufanye maombi maalum na yale mambo matano. Inawezekana umesimama huko, Lakini hayo mambo matano umeyachezea chezea, na leo unataka kufanya mabadiliko. Wakati tunaomba, wewe na wewe taja hayo mambo kusudi Mungu afanye mabadiliko na kupatie raha na kupatie ushindi. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Tunapoendelea kujiandaa kuomba, hata ninyi ambao mnatafsiriwa kwa lugha ya alama, sehemu zingine tumesikia, tumeona wakitafsiriwa na wakajitoa watatu. Kwa hivyo hamna kisingizio, maana hata ninyi ujumbe mnaupata kwa njia ya huyu anayetafsiri. Kwa hivyo ikiwa utaguswa kuja wakati tunaendelea kuomba, uwe unasikia, uwe usikii, na hasa wewe unayesikia. Ikiwa ambao wanatafsiriwa maana wasikii wanajitoa, si zaidi sana wewe ambaye unasikia na una uwezo wa kuelewa vizuri zaidi, maana unamsikia mhubiri moja kwa moja. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu mwema, imekuwa siku nyingine ambayo malaika mbinguni wanashangilia. Wanashangilia kwa ajili ya mtu fulani, mwanamume au mwanamke, ambaye alikuwa si mwaminifu katika kurudisha zaka na sadaka. Na leo anaposimama hivi, hasimami kutufurahisha sisi wachungaji. Maana hata yeye ana hakika mbingu inamuona kwamba amesimama kuonyesha ya kuwa hataendelea tena kutumia zilizo mali yako kwa maana ya zaka na sadaka. Lakini mbingu inafurahi, maana kuna mtu hapa amesimama kwa sababu ya kuonyesha kuwa kuanzia sasa atajituma katika kazi yako kwa njia ya kutoa michango yake ama sadaka kwa ajili ya ujenzi wa makanisa, kwa njia ya kutoa sadaka zake kwa ajili ya uinjilisti, kwa njia yeye mwenyewe kutoa muda wake na kujitoa yeye mwenyewe, na mwingine kwa njia tu ya kuomba, kuwaombea wale wanaotumika. Kuna mtu amesimama na mbingu inashangilia kwa ajili yake. Lakini Baba, tunafahamu ya kwamba leo kuna sherehe nyumbani kule mbinguni kwa ajili ya hawa ambao wametembea kuja mbele. Huenda wengine walikuwa washiriki wa Adventista wa Sabato wakalegea njiani, sasa wamefanya upya agano lao na we Mungu wetu. Lakini huenda wengine hawajawahi hata kujiunga na kanisa hili. Lakini leo Roho wako amenena nao na sio Pastor Fue, na wakaitikia, na hivyo wakatembea kuja mbele, na hivyo mbinguni kuna sherehe leo. Lakini sherehe itaongezeka kunoga kwa ajili ya mtu fulani, mwanamume au mwanamke, ambaye hata tunapoendelea kuomba ataishinda hiyo roho ya hofu na mashaka na wasiwasi, na atatembea kuja mbele akiitikia kwamba mwito ni wewe Yesu uliyetoa. Na hata sasa Yesu, watu wako wanaona makovu ambayo umesema utadumu nayo milele zote. Vidonda ulivipata kwa ajili ya mtu huyo ambaye unatamani ajitoe sasa, na makovu ya ngali yapo katika mikono yako, katika ubavu wako. Na watu wako wanapaswa kwa kuona uzuri wa makovu uliyoyapata kwa ajili yao, waitikie wanapoitwa na kutembea kujitoa kwako, maana wewe ndio una mbingu ya kuwapeleka. Na hivyo Baba, tafadhali wapokee hao ambao wamejitoa tayari, tafadhali wapokee ambao wataendelea kujitoa. Baba, ninakusihi kwa kuwa wamejitoa kuja kwako na si kwa wanadamu, washikilie kwa mkono wako wa kuume, wadumu kukaa makaoni mwako, wakitembea katika njia iwapasayo katika maisha ya sasa, na hatimaye Yesu utakaporudi wapokelewe kuingia katika makao yale ya amani uliokwenda kuandalia. Wabariki hawa, narudia rudia kuwaombea waliojitoa, wabariki ambao wataendelea kufanya maamuzi kujitoa, lakini Roho wako Mtakatifu aliye mwaminifu aendelee kuwafafanulia yote walioyajifunza siku za nyuma na siku ya leo, ili Baba wasikosee. Nyakati kama hizi, nafasi kama hizi hazitokei nyakati zote. Unaweza ukapewa wito leo, kesho huo wito usiusikie, ikawa kumbe ndio uliokuwa wito wako wa mwisho. Tafadhali Roho wako wabembeleze watu kutambua hilo na wajitoe ya kuwa, wakitambua ya kuwa muda tulio nao ni mchache na maamuzi tumepewa ya kuweza kuamua. Na hivyo baraka zako ziandamane na wote wanaofanya maamuzi mazuri, maamuzi sahihi, na endelea kujipatia wengi sana watakaotayarishwa kwa ajili ya uzima wa milele. Yohana Ufunuo anasema akaona wengi kama mchanga wa bahari ambao watakuwa wamekombolewa. Tusaidie kila mmoja wetu Kwa sehemu ya hao watakaokombolewa Yesu atakaporudi, tukaribishwe katika makao yale ya amani. Endelea kumbariki mchungaji Fue aliyehubiri, wabariki wengine wote waliohudumu katika kambi hili. Endelea kuwabariki wachungaji wa mitaa miwili, wazee wa makanisa, na endelea kuwabariki waumini wetu katika mitaa hii ambayo mwakani itatengwa kwa makambi kwa kila mtaa, makambi mawili. Na hivyo neema yako yatosha kwa kila mmoja wetu hadi tutakapoingia mbinguni, katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Hello.